Sasa mie baji upande wa creativity na baki nimehang. Mara unasikia Ruto anasema hivi, mara unasikia wananchi hivi. Sasa acha mimi nisikize Ruto anasema vitu gani.
Unajua Kalonzo, hawa watu saa zingine wanatuenjoy.
Guy, kwani sio unaenjoy tena? Basi tuambie wanakuenjoy namna gani surely.
Kwa sababu mtu anakaa hapo anapima, anaona bora Kalonzo anasimama akuwe rais, mimi nitapata kiti yangu ya bunge, mimi nitapata kiti yangu ya senate. Akikosa apate, hiyo ni juu yake. So lazima hata sisi tunapima hii watu wasituangushe wakitafuta viti yao.
Okay, ni sawa. Lakini sasa mimi iko uliza wewe Ruto, hii uchumi ya Kenya wewe unapanga namna gani? Kwa sababu hii maneno pia nasi tunaona inatusumbua sana.
Mimi nilikuwa kwa Azimio.
Wefu atoli fwana wefwe nandi fumepewe furusa fwa kuongea. Wefu tulie kwanza fu Ruto fuongeeko fwana fushita fwako ni funini?
Sasa hii ni nafasi ya Raila Amolo Odinga.
Afana, si funafuasi fu Raila wewe. Okay, kama wewe funataka fu Raila fuongeeko mimi afukatai. Wacha mi fupe fu Raila furuhusa pia fuongelesheko fu Kenya. Lakini fuache kuwa na ufo fumchezo funasikia fwana.
Ha?
Ah, we wacha kusumbua mimi, wacha pia nipeko Raila nafasi aongee, kwani we peke yako ndio utaongea?
Mheshimiwa William Samoei Ruto, ongea na Wakenya.
Sasa ona hii Jaluo, mi napea hiyo ruhusa iongee na Wakenya tena inaleta kinyangariga ingine. Kwani wewe hauna maneno ya kuongea ama nini? Okay, Ruto malizia kwa sababu leo niko na teti mahali. So ufanyeka haraka. Sawa sawa. Ongea mambo ya mwisho, maneno matatu ukipitisha na kufuta kazi Kenya.
Some other time, it's even worse. They say, "Bwana Deputy Governor." So, but I'm a very proud person to be your deputy because I know you mean well for our country, and I'm confident that under your leadership, Kenya is going to be a great, prosperous nation. Let me now, my very humble duty to request His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, to make his speech.
Hapana, mi nilitaka tu aongee, alafu akishaongea apatie mi mic, sikusema ulete kinyangarika ingine. Lakini na huyu nani anapiga mwenzake kofi uchungu namna hii? Avante, hiyo muti ilipiga ng'atu makule Kakuma, si ndio hii hapa inapiga watu makofi. Iko wapi Avante? Hey. Lakini all the way ni kijana yenu kutoka kule Bungoma Tongareni, fumwana wefwe safukutaneko kesho, fumi fumekuwa fupachwa.